I just hope I won't get pregnant again.
Ai! Unataka kuniua?
Siwezi kukua.
Victor, ni mimi.
Ndio hii message.
Ni mimi.
I hope I won't get pregnant again.
Eh? Victor, ni mimi.
Ama sio ulikuwa unatumiwa hiyo?
Ha?
Hii ya kijina nituma wrong number.
Venye nimekuamini hizi miaka zote. Hivyo ndio unaweza nifanyia kwa Diana? Eh? Nimekuzalia watoto.
Mama watoto.
Sitaki mama watoto. Mama watoto sasa imeisha.
Si kuisha.
Eh? Nikuzalie watoto. Diana amenishinda na nini?
Hakuna kitu ame.
Offer, offer, offer.
Offer, offer. Jiamini offer is now here.
Jiamini offer is now here. Rumuruti was selling you at 130. Now it's only 100,000. In the installment, we are selling at 130,000. You pay a deposit of 20,000 only. We give you 6 months to clear the balance.
Phase 6 Malindi, we were selling to you with only 120,000. Sai tumenyonga kabisa with only 95,000 cash. You got yourself a plot. Remember, installment unalipa only 130,000 with a deposit of 20,000. Unamalizia kwa muda wa miezi 6. Dari tujiamini.
Hodari Homes, tujiamini. Tuko kwa TV, tuko kwa kamera. Ndio ile kamera kule. Kila kitu tunaendelea nayo. Sijui kama nyinyi mnaweza kuwa comfortable tuongee na nyinyi for 1 minute peke yake.
Uko sawa?
Sasa.
Ama you are rushing to somewhere.
No.
Oh, we can talk to you, eh?
Yeah.
Si tuende tu hivyo hata tujuane. Namuona hapa hivi kwani hakuna watu wengi.
Unajua hii ni area mpya. Sasa ndio naanza tuanze kujenga, ndio tunaendelea na kugrow.
Ah. Oh, ndio kunaendelea kugrow.
Ndio tunaendelea kugrow.
Ah. Hakuna masaibu yenye mmepatana nayo mukaona kama muta give up na hii area yenu.
Hapana, hii area yetu tunaipenda sana. Ndio naona inaendelea na kugrow.
Ah. Hata mimi nimeshukuru sana kufika huko. Ni kutamu sana, to be sincere. It's a very sweet place, eh?
Yeah.
See, how are you guys related? Mko related aje nyinyi wote wawili?
Huyu ni bibi yangu.
Huyu ni bwana yangu, babu watoto.
Ah. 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 Kwa hivyo hii ni ndoa.
Yeah.
I think hata nimefurahia sana kupatana na nyinyi kwa sababu mtanisaidia na kenye nataka.
Okay.
Mimi nafanya kazi kwa TV online, actually a YouTube channel, eh? Na kenye tunafanyanga sana ni kukuja tunaongea na watu, tunazungumza na watu, na kama nyinyi nafurahia sana. Najua si kawaida kusimamishwa na mtu kwa barabara anataka kuongea na nyinyi. Si ndio? Si wacha tujuane kwanza. So mimi naitanga Stano na kuanga host kwa a big YouTube channel inajitanga Pasta Show.
Yeah.
Sawa sawa. Na mzee wacha akae tu na kofia. Unajua kutoa mzee kofia ni kukosa adabu. Ama si ni kweli?
Sawa.
Na nyinyi mnaitwaje?
Mimi naitwa Victor.
Oh, Victor. Na oh, Lucy.
Mi naitwa Lucy. Yeah.
Oh, Lucy and Victor, eh?
Yeah.
You have been married for how long?
For 12 years.
Oh, 12 years.
Yeah.
Hiyo nayo si jana. Si ndio?
Yeah.
Ulijuaje ni Victor ndiye mbavu, ni wewe ndiye mbavu ya Victor?
Kulingana venye tumekaa na Victor, nilimpenda. Tulikuwa shule, aliniacha shule nikiwa primary, yeye alikuwa high school.
Oh.
Tumetoka mbali by the way.
Ah. Okay.
Vile tumetoka, nampenda.
Ah.
Venye alinitoa nikiwa mdogo, amenisomesha mpaka nikakuwa hivi, akaamua kunioa.
Ah. Victor, ulijuaje she is the one meant to be your wife?
Naam. Juu tumekaa na yeye hata tukiwa shule nikamwacha shule, ambapo nikaendelea na kumpenda mpaka akakuja tukamaliza shule, akakuja akakuwa bibi yangu, ni mama watoto wangu.
Nikuulize swali na pole juu kuulize swali. Wewe ni Mkamba. Hebu salimia watu wa Ukambani kwenye umetoka na Kikamba tu. Wasalimie uko live.
Mwati ndata.
Waambie uko live na Kikamba na waambie wa subscribe to this channel.
Ne. Nya ni museo ni yule neza na mwathoche jane oneke.
Na wewe unajua Kikamba?
No.
Ah, hujui Kikamba?
Ah, sijui Kikamba.
Mbona hujamfunza?
Anaendelea kujua tu pole pole, unajua sisi tunakaa Nairobi.
Ah, hakuna mambo ni.
Hakuna ati mambo ya ukabila, unajua lugha huku ni Kiswahili. Sheng ya mtaani.
Na sasa watoto wanajua lugha gani?
Watoto wanajua Kiswahili.
Oh, Kiswahili.
Kizungu.
Ah, lakini wewe ukiongelesha na lugha yako atasikia.
Watoto wangu wanasikianga moja moja.
Eh. Oh. Lakini Kikamba bado atasikia moja moja.
Kikamba naye moja moja. Lakini si sana.
Though hata wewe niko sure Kikamba pia akiongea kuna yenye sahii unaweza sikia.
Ya kuomba maji siwezi kosa.
Ah. Na sasa ukienda ushago hauonangi kama kuna tatizo sana wakati wa mazungumzo? Ah.
Sina shida juu nikiangalia mdomo yao kuna zingine nachukua.
Ah. Okay. For those 12 years, eh? Watu wanasemanga ndoa mingi huisha within 5 years, eh? Hii yenu nini nimefanya ikae for all those many years bila matatizo matatizo matatizo?
Unajua watu wa ndoa ambao mkuwa mnaelewana, mnapeana heshima, ndoa inadumu bila madhara yoyote. Bora mpeane heshima, upe bibi yako heshima, akupee heshima, ndoa inadumu.
Yeah. Heshima mama hupeanwa aje kwa bwana?
Heshima ya bwana. Bora tu ni mwamini. Nimtreat venye mwanamke anafaa kumtreat. Nimvalishe, nimng'arishe, nikuwa nikimwelewa kila wakati. Na yeye mwenyewe anielewe. Shida iko wapi?
Hapo hakuna shida. So mimi natafuta role models, eh? Role models inamaanisha natafuta watu wenye wako kwa ndoa, pia mimi wanaweza niongoza nikae kwa ndoa. Nikiwa na matatizo naenda nawalilia. Na I think mimi nimefurahia sana kupatana nyinyi kwa sababu I think mtanisaidia sana. Si ni ukweli? Wacha nianze tu na maswali tu kidogo tu. Mami, kukiwa na vita katikati yako na mzee, huwa mnaisolve aje?
Akitoka kazi jioni, nikishampatia maji aoge akunywe uji, namkalisha chini. Namwambia hapa na hapa hujaenda vizuri. Na yeye ananiambia sababu gani amefanya hiyo makosa. Na tuna solve na inaisha bila jirani kujua.
Mzee, unajua kelele za bibi ndizo zinasemekananga.
Naam.
Utamu wa ndoa. Hapa kwako kelele upigwa ama nyinyi huwa mnasolve aje mambo?
Kelele lazima ipigwe, lakini mkae chini. Kama wewe ndio uko na makosa unanyenyekea. Kama yeye ndio kana makosa ananyenyekea. Mnamaliza bila jirani kujua, mnaongea nyinyi wawili. Ndio mkipandana mlikuwa wawili, watatu wakuwa.
Wawili tu.
Kwa hivyo hakuna haja juu ya watatu, mtu watatu ajue. Malizeni nyinyi mkiwa wawili na hiyo inaisha na mnaendelea.
Si appreciate your wife, eh? Juu ya kukupenda, niko sure amekuzalia watoto na amekufanyia mambo kadhaa, kukupikia, naona umeng'ara vizuri, eh? Umepiga the African cap, eh?
Yeah.
So the African hat. Si ni kweli? Mpe, shika hii mic. Muongeleshe maneno tu matamu, tumwambie tu maneno matamu.
Mama watoto,
Yes.
Mwambie tu.
aki baby nakupenda.
Hiyo ni mic, hiyo ni mic, hii ni mic. Unamwambia direct yeye mwenyewe.
Okay. Hey, baby, haki mimi nakupenda.
Yes. Na mimi nakupenda.
Na ndoa yetu isikai alipiwa na mtu. Au mtu atoke huko ingilia katikati ya ndoa yetu. Huyo ni shetani atakuwa ameingilia kati yetu.
Ni shetani.
Huyo ni shetani atakuwa ameingilia kati ya ndoa yetu. Kwa hivyo usijai kutangaza na mtu ama akwambie kuko hivi na hivi, ukubali baby.
Lakini usifanye makosa nikose kukuamini.
Mimi makosa hakuna makosa yote nitafanya.
Ni sawa sweetheart.
Mam, na wewe pia si utume tu ujumbe tu mtamu tu kwa bwanako, si ndio? Mwambie tu.
Sweetheart, kulingana na ile upendo yenye nimekupatia hizi miaka zote, usiwahi nikosea.
Naam. Mimi sitaki kukukosea baby.
Si nilikuchukua ukiwa nini? Saa hii angalia wewe ni mzee. Nataka hii upendo iwe watu wengine hapa nje, sawa?
Sawa.
Mapenzi kwanza. Alafu
Hata nataka ikuwe funzo kwa wengine. Watu ukiona tukitembea hata wao wanataka wakae kama sisi.
Sawa. Na ni hivyo. Mtu asiingie.
Siingilia katikati.
Haya.
Ah, bas. Sasa taka tuende kwa hatua, nimemwambia mimi ndio natafuta role model, eh?
Yeah.
Na I think nyinyi mtanisaidia sana kuwa my role models. Ni kweli? Director, sijui kama unaniona sura nikiwa nimekaa hivi ama niko tu sawa. Niko tu sawa, eh? Haya, so kenye nataka munifanyie hapa hivi, nataka munifanyie one favor tu tafadhali tu. Nataka niwanunulie lunch. Lakini hii lunch itakuja tu after mmenionyesha kenye mnasema hapa hivi, oh mnapendana, oh mnapeana heshima, ni ukweli. Kama ni ukweli mimi nitaenda ahead ninunue lunch na muwe my role model. Si ni sawa? Lakini kama kenye mnaniambia ni uongo, basi mimi sitakuwa na otherwise. Ni kusimamisha kila kitu na niende nyumbani nione mmenidanganya tu kama mtoto. Mnaona aje?
Iko sawa.
Sawa.
Mko sawa? Mnajua hatujuani, si ni kweli? Najua hujai niona isipokuwa saa hii. Labda kama umeniona kwa TV.
Nataka kitu rahisi. Nataka muni trust for 1 minute na simu zenu. Nichukue simu yako, nichukue simu yako, tuzipitie. Tuangalie tuone hauna mpango na wewe hauna mpango.
Sawa.
Sawa.
Sawa?
Haya.
Nipeeni simu. Nipeeni simu. Halafu tena mniruhusu niwatenganishe kidogo tu. Njoo hapa wewe.
Shika yangu.
Yako ndio hii eh. Songa hapa hivi. Songa hapa mzee. Hapo mzee atakuwa sawa eh? Si ndio? Mnataka tuanze na nani?
Anza tu na yangu.
Hawa niwekee password. Niwekee password. Si ndio mzee? Simu ya mama unapitianga siku gani na gani? Mara mwisho ulichukua ni lini?
Simu.
Ma you respect her privacy. Mambo ya simu yake hapana.
Simu yake sitaki kugusa na yangu asiguse. Juu simu unajua mara mingi kukoseshanisha ndoa.
Swali lingine, mbona yeye naona anatumia touch screen na wewe unatumia ama ako na simu mbili? Uko na simu mbili? Simu mbili siku hizi zimeleta matatizo kwa ndoa. Ndio. Haya. Ni nani mnazungumzanga naye sana kwa hii simu?
Mwenye tunaongeanga naye kwanza ni mpendwa wangu na mamangu.
Okay. Haya mzee, ni ukweli. Mambo hapa lazima itaanza kuchemka, si ni kweli? Haya. Akinyi? Akinyi nani?
Akinyi ni sister yangu.
Anamjua? Mzee anamjua Akinyi? Ni sister yake eh? Haya, messages za hii simu ziko wapi? Messages ndizo hizo. Haya. Okay. Naona maneno mingi hapa hivi. Ni hizi tu stories za M-Pesa. WhatsApp iko wapi? Sitaki niweke hapa sana.
WhatsApp iko tu hapo ndani ndio hiyo.
Okay. Haya. Imelda.
Imelda is my daughter.
Okay. Mnachat hadi na your daughter?
Yeah.
Kwa nini? Kwani hakuangi nyumbani?
Ako nyumbani? Sometimes niko job.
Oh, unamwambia pika hii, pika hii.
Yeah.
Okay. Na mzee mbona hamchat naye WhatsApp?
Mzee sasa nitachat naye hata wewe mwenyewe hayuko WhatsApp.
Oh, hayuko WhatsApp. Na hiyo simu yake ingine yenye anasema iko WhatsApp.
Hajai kuwa WhatsApp. Sijui kwa nini hataki kuwa hapo ndani. Sijui.
Okay. Sioni maneno mengi na hii simu. So mzee, simu yako ya pili iko mbali wapi?
Hiyo Hiyo inakaanga kazini peke yake.
Mbali wapi? Eh?
Hiyo ni ya kazini peke yake.
Haifikangi nyumbani?
Hapana.
Eh?
Hiyo ni ya kazini tu peke yake.
Kwa nini haifikangi nyumbani?
Unajua kuna mandingu bwana.
Eh?
Unajua kuna mandingu. Na ni simu ya kazi. Sasa ukiwa kazi ndio unaingia WhatsApp, Facebook, internet ukiwa job.
Mbona iachanga kwa kazi?
Juu hiyo ndio ofisi.
Au ungekuwa mnaiacha nyumbani?
Sasa ukiwa ukiacha nyumbani utafanya kazi na nini?
Na si hii.
Hii huwezi fanya kazi, hii ni ya kutembea huku mtaani.
Sawa. Naona hata message ya kwanza ni kuna Master Quick. Master Quick ni nani?
Hiyo tunafanya kazi na yeye.
Chahera? Chahera.
Hiyo ni best yangu.
Haraka haraka hapa hakuna kukaa. Okay. So nikimbia kwa messages, oh? Diana?
Diana wewe tunafanya kazi na yeye.
Unajua simu ni ngumu kutumia inbox. Iko na inbox, iko na sent box, draft.
Who is this Diana?
Naona huyu msichana mwingine huko kwetu nyumbani.
Huyu anamjua.
Huyu hamjui, lakini ni mbali tu kidogo tulikuwa tu.
Si wa kazi.
Huyu hatufanyangi kazi na yeye.
Nasema niambie sasa ni wa kazi.
Si umesema ni wakazi?
Leo nilisha kuna Diana wawili hapo. Kuna mmoja msichana huko kwetu.
Nauliza huyu Diana mwenyewe, umemwandikia message, umemwambia shukrani kwa kukuja. I hope we have renewed once again the love. Hata kanapiga hata.
Hello. Eh. Lisa linya sie no kete.
Hey, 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 hey.
Yule jamaa tulikuwa naye.
Hey, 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 hey. Ngoja kidogo. Diana ni nani?
Sasa nimekwambia ni dem mwingine huko kwetu nyumbani. Dem mwingine huko kwetu nyumbani.
Were you having sex
No.
with him?
No.
Mama, unajua kusoma?
Yeah.
Nataka uniasomee message, eh? Ndio hii hapa hivi. Kitu yenye nakupendea sana is the way you do it. Wewe naangalia hapa hivi kwa sent box, ukamwandikia ukamwambia hata mimi nimefurahia, sijawahi sikia hivyo tena.
Ah?
Sawa, ndizo hizi kwa sent box, eh?
Eh?
Turudi kwa inbox kidogo. Turudi kwa inbox. Turudi kwa inbox tena. Unaona venye alimwandikia?
Si nimeona.
I just hope I won't get pregnant again.
Ai! Unataka kuniua?
Siwezi kukua.
Victor, ni mimi.
Ndio hii message.
Ni mimi.
I hope I won't get pregnant again.
Eh? Victor, ni mimi.
Ama sio ulikuwa unatumiwa hiyo?
Ha?
Hii ya kijana alituma long number.
Venye nimekuamini hizi miaka zote. Hivyo ndio unaweza nifanyia kwa Diana? Eh? Nimekuzalia watoto.
Mama watoto.
Sitaki mama watoto. Mama watoto sasa imeisha.
Si kuisha.
Eh? Nikuzalie watoto. Diana amenishinda na nini?
Hakuna kitu amekushinda nayo.
Eh? Amenishinda na nini?
Hakuna.
Hii ndoa tumejenga miaka mingapi?
Miaka 12.
Umeibomoa.
Sitaki ibomoke.
Ndoa imeisha. Naenda kwetu, si kufukuzwa. Nimekuachia nafasi wa Diana juu mimi siwezi kaa na mwanamke mwenzangu.
Wacha mama watoto nikuambie.
Sitaki kuambiwa. Yangu na wewe imeisha kuanzia leo.
Huyu hata si
Umenibeba aje? Eh?
Siwezi ati kubeba vibaya.
Naweza kukuzalisha watoto.
Hebu acha aongee, hebu ongea.
Hmm?
Mimi naomba msamaha.
Hmm?
Hata huyu ni shetani.
Hmm?
Pengine huyu mtu akituma hii message si mimi alikuwa anatumia.
Hmm?
Eh?
Hmm?
Pengine alituma kwa wrong number.
Hmm?
Eh?
Na kwani mko na mtoto na Diana?
Hatuna mtoto na Diana, hata tujailala naye.
Na kwa nini naona anakuambia
Hmm?
Eh?
you remember this was the same mistake tulifanya last time, nikashika hii mimba ya Imelda.
Hmm?
Kwani uko na Imelda wangapi?
Mimi hata sina mtu kama huyo anajua.
Victor, yangu na wewe kuanzia leo imeisha.
Ngoja kidogo. Naona mtoto wako na Diana anaitwa Imelda na mtoto wa huyu Imelda.
Eh? Eh? Na wangu anaitwa Imelda. Mbona unanifanyia hivyo?
Mimi huyu ni kutaka.
Jina ya mtoto wangu ilikuwa tamu mpaka ukaenda kutongozana yenye muite mtoto jina mtoto yangu.
Si hivyo mama.
Eh?
Huyu ni mtu anataka kuharibu ndoa yetu.
Eh?
Ndio anajua mtoto wetu anaitwa hivyo, ndio anatuma message akisema ati tuko na mtoto na yeye anaitwa hivyo.
Eh? Atume message ni Diana. Si mimi.
Mimi sio umeona hata sijawahi mtumia message hata moja.
Si mimi. Eh? Tumesoma hapa. Nimesoma, nimeona na macho. Kwa hivyo hizi miaka zote nimekuamini, siangaliange simu yako, kumbe hivi ndio unanifanyia.
Mimi sikufanyangi hivyo baby.
Eh? Hii kitu imeenda sana.
Na mimi nimekuomba msamaha, na mimi nimekuambia shetani uingilia kubomoa ndoa.
Imeenda na imeenda. Hiyo shetani mwenye liingia, nimekuachia mzigo yako na Diana, muishi pamoja, si kufukuzwa kwetu.
Unaona? Najua kupukuzwa. Lakini sasa ukienda, tutakuwa tumeharibu ndoa yetu na watoto wetu wataishi aje? Unataka watoto wakuwe machokora?
Tumejenga miaka ngapi? 12. Wao hatakuwa chokora, si bado unapumua? Si bado unapumua?
Si ndio?
Alafu ni nini? Utalea watoto na mimi niende kwetu. Si nilikuja kama matiti imesimama?
Si ndio?
Saa hii narudi kama imeanguka. Naenda.
Sasa hakuna haja uende ati waniachie watoto.
Yangu na wewe imeisha hivyo.
Eh? Watoto sasa ukiniachia watoto watalewa na nani?
Imeisha. Sikai na wewe, sikai na wewe.
Eh?
Yangu na wewe imeisha.
Mimi nakuomba msamaha.
Mapenzi imeisha, sikujua kama naweza kaa na mtu kama wewe.
Mimi nakuomba msamaha baby.
Hizo miaka zote ukinitongoza nikiwa shule, alafu sasa unanifanyia vitu kama hizo vya Diana.
Mimi nakwambia
Wacha ikae, imeisha na imeisha na imeisha na imeisha.
mimi nakwambia hata hii message huyo mtu ametuma vibaya. Ametuma wrong number.
Mrudishie simu yake aende akisikiza hiyo redio.
Nakwambia baby, baby tafadhali wache kuenda. Oya, mama watoto tafadhali. Please.
Fuata bibi yako.
Tafadhali. Tafadhali baby wache kuenda.
Wow. That was painful, man. That one was painful. Oh, director kata hiyo kitu. Imelda, Diana ako na mtoto anaitwa Imelda na pia Lucy ako na mtoto anaitwa Imelda. Uzuri amename mtu. Wow, guys, this house is up for sale at the heart of Thika Town. It's a 3-bedroom house, actually a very spacious house with a servant quarter, big parking compound, big gate, is up for sale. Just come and see. Wow.